Haleluya. Bwana asifiwe. Si tuseme amina iko na nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kuna wimbo imenifurahisha tunapoimba ya kwamba "Who has the final say?" Bwana asifiwe. Mungu wetu ndiye ana jibu la mwisho. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu yesterday we were sharing somewhere mahali hapa, kwa tunatazama vile vile adui saa zingine anaweza kukufuata. Bwana asifiwe. And there are times maybe unaweza kuwa unatazamia jambo. Bwana asifiwe. Ama unaombea hali. Haleluya. Lakini unaona inazidi inazidi kujirudia kujirudia. And even the more unaipeleka kwa Bwana na the more unaaminia, unaona ya kwamba ndio inazidi na inazidi. Bwana asifiwe. But our God has the final say. Ukijaribu kutazama wana wa Israeli wakati Musa alipowaendea pale Misri, Bwana asifiwe, akajaribu kufanya signs, akajaribu kuangusha nyoka, akajaribu mpaka wakati ambapo unaona Farao anasema ama muende tu, lakini muache mifugo na mabibi na watoto. Bwana asifiwe. Lakini bado anazidi kuwafinyilia. Bwana asifiwe. Kwa sababu there are times the enemy anaweza kuwa anakufinyilia kila wakati, kila wakati. You see, hata wakati ambapo Mungu alipoua the firstborns of Israel, Bwana asifiwe, tunaona ya kwamba hata Farao anapowaachilia bado hasikii kuwaachilia, ya kwamba hata wakati walipovuka the Red Sea bado wanawafuata na the chariots and the horses. Bwana asifiwe. Because at times the enemy anaweza kukufuata, saa zingine unakaa hivi unajaribu kujiuliza, "What is happening?" Bwana asifiwe. Na remember neno linasema ya kwamba we are surrounded by a cloud of witnesses. Kuna watu wanatazama wanashangaa, "Ai, kwani wewe? Kwani wewe?" Unajua kuna mtu siku ingine ameniambia ameulizwa na mtu akimwambia yeye ni mgonjwa, akauliza, "Kwani wewe unagonjeka?" Bwana asifiwe. Kwani wewe unagonjeka? Because in our salvation ama whom we are in the kingdom, there are a cloud of witnesses. Kuna watu ambao wanatazama waone maisha yetu inaendelea namna gani. Bwana asifiwe. But it is upon us wakati ambapo we are pursued by the enemy that we will not relent, kwamba hatutalala wala kuchoka. Bwana asifiwe, kwamba tutazidi kumtumainia Bwana, tutazidi kupigana vita. Ni kwa sababu unaweza kuwa unajaribu. Bwana asifiwe. Adui anaona vile umeinuka, anajaribu kufikiria amekuachilia namna gani, ya kwamba adui even himself ana take risk ya kukufuata. Bwana asifiwe. You even think of Pharaoh ambapo wanakimbiza wana wa Israeli across the Red Sea na wanajua ya kwamba hiyo ni maji. That is what our enemy is. He's so daring ya kwamba usikae ufikirie kwamba atatishika na wewe kuja hapa maombi. Bwana asifiwe. Bado atakuja. Haleluya. Usione kana kwamba kuja hapo upige magoti kwamba adui anaweza kukuachilia tu hivyo. Kwa hivyo vita vyetu tunafaa kuwa hatuchoki. Bwana asifiwe. Tunaposhika kati hii safari ambayo tulifanya uamuzi, my brother, my sister, shikilia hapo na usichoke, hata kama kunaweza kuwa na vita na migogoro. Our God has the final say. Our God has the final card. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kadi ya mwisho ambayo inaweza tolea adui na akaweza kushindwa. Kwa hivyo tuzidi kumtumainia Bwana, hata kama kutakuwa na kufinyiliwa, usichoke kumwita Bwana. Haleluya. Tumpigie Bwana makofi mazuri.